Uhali gani mwanamichezo, ni wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Manchester United wamekutana na Jadon Sancho katika kipindi chake cha mkopo Borussia Dortmund, huku Erik ten Hag akifichua mzozo wake na winga huyo utasuluhishwa mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye United ilimsajili kutoka Dortmund kwa pauni milioni 73 mwaka 2021 alifukuzwa kwenye kikosi cha kwanza mwezi Septemba baada ya kudai kuwa alifanywa kafara ama mbuzi wa kafara, lakini amevutia kurejea kwa mkopo katika klabu yake ya zamani. Ten Hag anasema mkopo huo umekuwa ushindi na ushindi ama ushindi wa ushindi, akizingatia thamani ya juu ya mchezaji ambaye United imekuwa ikiwasiliana kwa karibu naye.
Tetesi za uhamisho.
Bayern Munich wamemweka Erik ten Hag kwenye orodha mpya ya warithi wa Thomas Tuchel, lakini anaelekeza nguvu zake kwa Manchester United. Sky Sports News inafahamu kwamba wababe hao wa Bundesliga wamewasiliana na wakala wa Erik ten Hag kuuliza kama Mholanzi huyo atakuwa tayari kuchukua mikoba ya Allianz Arena. Hakuna mazungumzo rasmi yamefanyika na meneja wa United mwenyewe, lakini amefahamishwa kuhusu nia ya Bayern. Ten Hag aliwaambia watu wake kwamba lengo lake pekee ni kumaliza msimu kwa nguvu akiwa na timu ya hiyo ya Old Trafford ambayo bado inataka kupata mafanikio katika soka la Ulaya na kombe la FA. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 54 ambaye amekuwa na uhakika wa kusalia katika klabu hiyo baada ya majira ya kiangazi licha ya kutokuwa na uhakika juu ya nafasi yake wakati Ineos ikifanya mabadiliko makubwa katika muundo wa klabu hiyo. Uongozi wa Bayern unaamini kwamba ufundishaji wa kocha huyo umetatizwa na msururu wa masuala ya nje ya uwanja na mpangilio mbaya wa uendeshaji United. Kazi yake katika Ajax na msimu wake wa kwanza nchini Uingereza imepewa sifa zaidi kuliko kampeni ya sasa iliyojaa majeraha ambapo Ten Hag pia alilazimika kusimamia kwa muda mrefu.
Tetesi za uhamisho.
Bruno Fernandes ana furaha katika Manchester United na atasalia katika klabu hiyo ya ligi ya Premier msimu ujao. Meneja Erik ten Hag alisema huku kukiwa na uvumi juu ya mustakabali wa kiungo huyo katika mahojiano na DAZN wiki iliyopita. Fernandes alisema atafikiria hatima yake ndani ya United baada ya michuano ya Ulaya mwaka huu na kwamba atasalia tu Manchester ikiwa yeye na klabu watamtaka. Alipoulizwa kuhusu maoni ya Fernandes, Ten Hag aliwaambia waandishi wa habari, hilo lilitolewa nje ya muktadha. Najua yeye ni mchezaji wa Manchester United na nadhani ana furaha sana kuwa hapa, kocha huyo alisema. Hakika anatarajia Fernandes kuona mkataba wake ambao utaendelea hadi mwaka 2026 na akasisitiza umuhimu wa mchezaji huyo wa kimataifa Ureno kama mfano wa kuigizwa kwa wachezaji wengine katika timu hiyo. Naam, ni hayo tu kwa sasa katika tetesi za uhamisho. Zidi kunifuatilia katika mitandao ya kijamii @Twalharatib. Tukutane awamu nyingine tulonge kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib.